Unayoyaona ambayo ya mabondia wengi kujiunga na ngumi za kulipwa, maana yake ni ngumi ni mchezo ambao unalipa kwa sasa, unatoa ajira. Kwa hiyo kama unatoa ajira, lazima vijana wadogo waweze kujiunga na ngumi za kulipwa ambazo zinaweza kuwapatia kipato na pia kuonyesha mchezo, kwa sababu mchezo wa ngumi ni mchezo ambao wa kistaarabu. Kwa sababu wa kistaarabu kwa nini? Kwamba wakati wanapigana hutakiwi kutumia miguu, unataka kutumia mikono peke yake. Mikono hujafungwa, lakini unapigana na mikono tu, miguu haujafungwa. Kwa hiyo ni moja ya kuonyesha ustaarabu wa kwako kama bondia. Kwa hiyo sisi kama kamisheni tunaichukulia hili jambo kuwa ni zuri zaidi, na tunawashukuru sana promoters na wadhamini mbalimbali ambao wanakuja kuinua ngumi zetu, kwa maana ngumi ni ajira, pia ngumi zinaweza kuwatangaza au kuwatangaza pia na wale mabondia. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana, na pia nitoe wito tu kwa mabondia kuwa lazima waonyeshe kile kitu ambacho watu wanadhani watakipata. Unakwenda ulingoni, unatakiwa upige ngumi ambayo ngumi inayotakiwa ni ngumi ya kwenye target. Unaporusha ngumi tu na ukatoka pale ukaanzisha vurugu kwamba mimi nimeshinda, hujui sehemu ya kupiga. Kwa hiyo lazima walimu wajue, na pia kamisheni tuna mpango wa ku recruit marefari nani makochi wengine na wale wengine ambao lazima tuwape kozi ili waweze kujua kwamba bondi yake anapiga sehemu gani, sehemu gani inapatikana point. Pia hata mashabiki nayo pia waelewe kuwa ngumi sio anapotupa tu. Ngumi sio popote inapopiga, kuna sehemu ambayo ngumi ikipigwa ndio inakuwa point, sehemu ya mwili wake ambayo sehemu ya sura na sura ile, na ikipigwa uso lazima mtu atingishike, ionekane kwamba hiyo ngumi ni kali, na ndio wanachoangalia majaji. Kwa hiyo wasihukumu tu, majaji wako vizuri. Kuna wakati mjaji anaweza akapotea na wewe ukaona, lakini lazima tuangalie ile pointi inapatikana sehemu gani.
Sawa Rais, kumekuwa na scenario hapa ya pambano la Dullah Mbabe. Imekaaje hii? Pambano litakuwepo, halitokuwepo na nini kimetokea? Kama commission na taarifa gani rasmi juu ya pambano hilo?
Hiyo ni nani, na kwenye ngumi inatokea kwa bondia wa Kongo amepata tatizo, kwamba kwa hiyo kama amepata tatizo hakuweza kufika. Sasa kwenye ngumi lazima kuna replacement, lazima mtu kumreplace. Kwa hiyo bondia amepewa bondia mwingine. Kwa hiyo labda sijui sasa kwa bondia huyu, lakini bondia ameletwa bondia mwingine tumemuona na hiyo kwenye ngumi ipo. Kuna bondia ambaye kule Marekani ilikuwa kuna ubingwa wa dunia unachezwa, bondia mwingine akaumia. Alipoumia bondia mwingine akaletwa mwingine akacheza na akapata ubingwa wa dunia. Kwa hiyo kwenye ngumi tunaruhusu bondia unatakiwa uharifiwe masaa 78 kabla ya pambano hilo kufanyika, na hilo jambo limefanyika, Dullah ameambiwa.
Dullah amekataa.
Je, bondia aliyekuja Denzel amefikia vigezo sasa, kwa maana uzito na taratibu zingine za pambano, kwa maana kwamba pambano linaweza likawepo kesho?
Denzel ame uzito ni kilo 76, lakini Denzel amefika kilo 86. Kwa hiyo Denzel amepewa muda wa masaa 2 apunguze au akubaliane. Kwa hiyo watakubaliana kutokubaliana. Kama itakuwa ni sawa, basi pambano litafanyika, lakini Denzel kama hakupunguza, manake Dullah ndo ana maamuzi ya mwisho ya kukubali au kukataa.
Rais, umesema hapo kwamba Dullah, kanuni inasema masaa 74 kabla pambano unatakiwa upewe taarifa. Tumezungumza na Dullah, amesema yeye kaja kumuona hapa mtu alibadilishiwa na ameenda mbali akiona kama kuna namna ambavyo watu wanamfanyia sivyo sawa, kwamba anatakiwa kuangushwa na mengineo. Dullah amepata taarifa hii masaa mangapi kabla ya leo?
Kwanza inawezekana nikatumia neno uongo kwa maana gani? Kwanza Dullah anafanya mawasiliano na promoter na kila siku anawasiliana na mimi. Alinitaarifu jana akaniambia umepata lini? Akaniambia nimepata juzi. Kwa hiyo masaa bado masaa 78 ni siku 3. Kwa hiyo alipata juzi, wewe piga hesabu utapata kwamba Dullah aliambiwa kwenye muda mwafaka, lakini ni uamuzi sasa wa Dullah kwa sababu ile point yule bondia amezidi uzito. Kwa hiyo ni maamuzi yake kucheza au kutocheza.
Amebadilisha mapambano mara tatu, kalitoa Malawi, Morogoro, kalitoa bondia mwingine Tanga, na sasa hivi anaona kama namna ambavyo mambo si sawa hivi kwake. Mbona sio kwa mabondia wengine? Anaona kama mabondia wengine wanatolewa mabondia mbali sana na wanafika on time. Wewe unaona Dullah, kuna namna gani unaweza kuongea na Dullah kama kijana wako?
Unajua wewe bondia unaelewana na promoter, promoter ndio wanafanya kila kitu. Kwa mimi naamini kwa sababu hata juzi ilikuwa Mfaume apigane na bondia kutoka Kongo, lakini hakufika akabadilishiwa. Kwa hiyo ni kawaida anaposema yeye tu, sasa sielewi kwamba labda wanamuogopa Kama Katompa kujiumiza na kujimwambafai sana huyo Katompa kwamba atakuja kumpiga Dullah, lakini ajabu hakufika, na wanasema labda amemisi si ndege si ni hayo, mimi siwezi kujua, lakini hayo ni mambo ya promoter, na Dullah yeye anatakiwa asimame kwenye sehemu yake. Asimame kwenye sehemu yake, sio kulalamika, kwa sababu huyo promoter huwa anaongea nayo yeye, sio sisi.
Au sio? Asante Rais.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au kila mali tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.